A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu alayka ya maulaya ya Aba Abdillah. Sallallahu alayka ya ibna rasulillah. Ya rahmatallahi alwasi'a wa ya baba najata al-umma. Sallallahu alayka ya Aba Abdillah wa ala alladhina istushhidu bayna yadayk. Ya laitana ya laitana kunna ma'akum sadati fanafuza fawzan azima. Azama Allahu ujurana wa ujurakum jami'an bimasaibi Aba Abdillahi Al-Hussein alayhi salam. Ndugu zangu, leo tukiwa katika sehemu au kipindi cha tano, tukiwa tunamuelezea Aba Abdillahi Al-Husaini alayhi salam, na katika mada yetu ambayo tunafika leo sehemu hii ya tano, tupo ndani ya kuelezea mada mitazamo ya kisiasa au mitazamo ya siasa ndani ya Karbala, yani ndani ya kadhia ya Karbala tunajifunza nini siasa. Lakini kwa mujibu siasa hii tunayoikusudia si siasa kama siasa nyingine. Kama nilivyokwisha kutangulia na kuwaelezeni, siasa tunayoelezea sisi ni siasa ya dini, ambayo katika dini tunaamini siasa ni maumbile ya mwanadamu kabla hajasoma, na ikitokea amesoma basi atakuwa ameongeza maalumati na ufanisi mzuri zaidi. Na nikasema kwamba siasa ipo katika kila nyanja, katika kila upande wa maisha yetu. Katika familia, baba na mama lazima wawe na siasa. Baba lazima ajue na awe na siasa ili aweze kuiendesha nyumba yake yeye pamoja na watoto wake na familia yake. Mwenye kampuni vile vile lazima awe na siasa. Mfanyabiashara lazima awe na siasa, kwa sababu tulisema siasa yenyewe kazi yake inalinda. Inalinda nini? Inalinda mambo ya umma kandani na nje. Lakini sisi tupo katika mstari wa nini? Wifqa shariatul islamia. Hilo ndio tuliloliongea. Na tukasema siasa vile vile kwamba yenyewe inakuwa tu ni utekelezaji siasa ya Kiislamu, kwa sababu katika Uislamu kanuni na nidhamu na sheria na mipango Mwenyezi Mungu kashaipanga mpaka tukaisoma aya hii tukufu ambayo inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim bismillahir rahmanir rahim wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasulahu amran an yakuna lahumul khiyara min amrihim wa man ya'si Allaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina. Kwamba Muislamu siasa yake inaondoka baada ya itikadi au inatembea kutokana na itikadi ambayo anayo. Haitoki tu from nowhere. Kuna misingi ya kiimani na kiitikadi ambayo anayo. Na ndio maana aya ikatuambia kwamba haiwezekani kwa muumini wa kiume wala wa kike pindi Mungu atakapokuwa ameshatoa sheria zake na nidhamu zake na kanuni zake, basi Muislamu yule akawa ana khiari na yeye kufanya alitakalo, akachagua chaguo lake lingine, haiwezekani. Na yoyote atakayemwasi Mwenyezi Mungu na mtume, basi huyo amepotea. Sasa siasa ya Kiislamu kazi yake inakuwa ni nini? Ni kupendezesha na kutafuta njia za kupita, kwamba kanuni zote zipo, nidhamu zote zipo, lakini tutapita vipi? Tutaenda vipi? Tutafikaje kule tunakotaka tufike? Malengo yetu tutayafikiaje? Kwa sababu sheria na mfumo vyote vipo, lakini tunajua katika maisha kuna changamoto.
Unaweza wewe ukawa umepanga hivi, lakini ikatokea changamoto nyingine ikaja kukawa kuna vikwazo. Utafanya nini? Inabidi ufanyaje? Inabidi uwe na siasa ya kulipitisha jambo lako. Usibadilishe tena sheria, uwe na mipango, uwe na siasa nzuri, ili mradi uweze jambo lako liko pale pale, lazima lifike. Kwa hiyo ala kule hali hiyo ni katika kama kutaka kurudia na kurejea ili tuweze tukawaweka sawa. Lakini tuliongea mengi sana kwa wale ambao leo ndio wageni wamefika katika mada yetu na katika kipindi chetu. Tuliongea mengi sana, na miongoni mwayo baada ya kueleza maana ya siasa kwa mujibu wa Uislamu, tukaja mbele tena tukaelezea Ahlabaiti salawatullahi wasalamu alaihim. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi. Ikiwa wao wameshasimikwa na Bwana Mtume, wameshasimikwa na Mwenyezi Mungu, kuna dalili za kutosha kwamba wao ni maimamu, wao ni watukufu, wao ni wale maasumini, wao ndio viongozi baada ya Mtume, na tukaona sifa mbalimbali. Lakini mbona hawakuweza kufika? Siasa gani iliyotumika hapa? Kwa sababu Ahlabaiti ni misingi, ni sheria, ni kanuni, ni nidhamu ambazo Mungu kashaziweka. Na nikawasomeni aya kadhaa, hatutaki kuzirudia. Tukasoma aya ya mawadda, qul la as'alukum alayhi ajran ila almawadda fil qurba. Tukasoma innama yuridu Allah liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla albayt wa yutahhirakum tathira. Hizi ni aya. Idha qada Allahu wa rasulahu amran la yakunu lahumul khiyara, kwamba Mungu akishaweka hii, ameshaweka mapenzi ni lazima kwa Ahlul Bait. Usafi wa Ahlul Bait na cheo chao ni cha lazima, washapewa. Sasa kwa nini hawakufika? Hawahitaji hapa kubadilishiwa sheria. Yani ni kilichotakiwa ni kutengeneza siasa wajulikane tu basi. Takiwa tutafute njia ya mapito, tunawatangazaje, tunawafikishaje kwa watu. Tuko pamoja hapo? Hayo ndiyo tulioweza kuyasoma. Tukasema mwisho katika darasa zetu, tukasema kwamba ili tuweze kujua kwa nini Ahlabaiti, japo kuwa sheria zimewataja na kanuni na nidhamu zimewaweka wazi bayana, dalili za kutosha, lakini waliwekwa pembeni. Waliwekwa pembeni mpaka leo hawajulikanwi, au hata wakijulikana kila mmoja anawajua kwa ikhtilafu zake fulani. Utamkuta huyu ana fikra hii, mathalan kama kadhia ya Karbala, Kadhia ya Karbala kila mtu anaijua anavyoijua, mambo mengi sana kila mtu anaijua. Na mimi nilitoa mfano nikasema, wengine wanasema Imamu Hussein alijitakia mwenyewe tu akaenda, ilikuwa haina haja, alitaka kufa mwenyewe. Wengine wanasema hapana, hao hao Mashia ndio waliomchukua Imamu Hussein wakamsaliti au wakamtosa, hawakwenda kumsaidia, na hao hao ndio waliomuua wenyewe, alafu leo wanajuta. Na fikra nyingine nyingi sana ambazo zipo, ambazo ndio zimejaa sasa hivi. Sasa tukitaka kuyajua haya kwamba Ahlabaiti kwa nini waliweka pembeni na wakati sheria ipo, ni siasa gani iliyotumika? Kwa sababu tunavyojua sisi siasa ni kutafuta njia ya kulifikisha jambo lililokuwepo katika sheria, lililokuwepo katika kanuni. Kwa hiyo sisi tunatafuta njia tu ya kulipeleka liende vizuri, liweze kujulikana. Kama kuna vikwazo tunatafuta njia tupite, tuondokane, tufanye utatuzi ya vile vikwazo. Tukasema lazima upite njia ngapi? Tatu. Mimi narudia kuwafundisheni kwa sababu naona tuko wapya wapya bado, Wengine wamekuja leo ni wapya, na ni vizuri tukajua mambo haya. Tukasema marhala ya kwanza tumsome Imamu Hussein kwa ufupi historia yake, yeye na babu yake. Babu yake alimchukuaje? Uislamu ulimweka nafasi gani?
Tukaona vizuri, sintorudia huko. Lakini pili tukasema maisha yake yeye na baba yake Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib, maisha yao yalikuwaje na mazingira yalikuwaje ya kisiasa wakati ule, tukaelezea kwa ufupi sana. Kisha tukaja tukaelezea mara ya mwisho maisha yake yeye na kaka yake Al-Imamu Al-Husaini alayhi salam, afwan, kaka yake Imamu Al-Hasan alayhi salam, Hasan ibn Ali. Tukaona ni namna gani mazingira yalivyokuwa ya kisiasa yalivyokuwa yakiwapoteza Ahlul Bait, mpaka tukaja kugundua kwamba Al-Imam Zainul Abidin Ali, ukiifuatilia historia yake unaijua kwamba miji ya Sham ilifikia kipindi hawawajui Ahlul Bait, hawawajui kabisa, japo kuwa wapo ndani ya Qur'an, bali ilifikia watu wa Sham wakiisoma Qur'ani hawajui kama makusudio ya zile aya zinawakusudia ni nani? Ni Ahlul Bait. Mfano niliwatoleni Imam wakiwa baba yake Imamu al-Husaini kashauawa, wako wao ni mateka, wakipitishwa katika kona kona zile za miji ya Sham, wanafika wanakutana na babu mmoja ambaye ni hafidhul Qur'an. Babu huyo amehifadhi Qur'ani yote kichwani. Babu anasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amewaangamizeni, amewafelisheni nyie. Nyie ndio mnawazuia viongozi wetu kina Banu Umayya wasiweze kupanda. Lakini imamu angalia alivyotumia hikma, akamwambia babu, shekhe, we unasoma Qur'ani umehifadhi mimi ni hafidh. Akamsomea aya kadhaa, lakini mimi nilinukua aya mbili. Akamsomea ayatul almawadda, qul la as'alukum alayhi ajran illa almawadda fil qurba, mpaka mwisho. Imamu anamuuliza alqurba unawajua? Man humul qurba? Hao qurba waliokusudiwa hapo ni kina nani? Shekhe anasema mimi siwajui. Mzee anasema mimi siwajui. Imamu anamwambia ni sisi ndio qurba. Shekhe anabaki anashangaa. Akaenda anamsomea aya ambazo zinaonyesha ushahidi wa kutosha na wa nguvu kuhusiana na Ahlul Bait, mpaka akafika akamwambia innama yuridu Allah liyudhhiba ankum rijsa wa yutahhirakum tathira. Anamuuliza shekhe, hiyo Ahlul Bait hapa ni kina nani wanaokusudiwa? Shekhe anasema mimi siwajui, ni hafidhul Qur'an hiyo. Tuko pamoja hapo eh? Anamwambia sisi ndio Ahlul Bait waliokusudiwa katika Qur'ani. Shekhe analia, machozi yanamwagika, anaomba msamaha, anaanguka miguuni kwa al-Imamu Zainul Abidin Ali ili aweze kuomba msamaha. Ufahamu alioelekezwa ni siasa. Na ndio maana leo unaweza ukashangaa unasoma aya moja ya Qur'ani, lakini aya hiyo hiyo nenda kwa maulama wanavyopelekana, nenda katika madhehebu uone wanavyopelekana. Aya hii moja, lakini angalia tafasiri zake. Sasa hapo panataka ujanja mzuri sana. Sasa kama wanasiasa wapo katika milengo ya kidini, ndio pale wanapokuwa wanazikwepesha aya kama hizi. Haya ndiyo mambo ambayo tuliyaongea katika darasa zilizopita. Hiyo ni kwa haraka haraka kutaka kuwakumbusheni. Sasa leo moja kwa moja, kama na wakati utaturuhusu, maana tumechelewa na muda, twende tukaangalie faida na umuhimu wa swala zima la siasa katika maisha ya kijamii, katika maisha ya Muislamu, bali hata katika maisha ya asiyekuwa Muislamu. Manake pengine tunaweza tukawa tunasoma tu kitu, Mwenyezi Mungu sikashazishusha aya, Mwenyezi Mtume sikashasema maneno yake na kanuni zote kashatuambia. Sasa siasa ya nini tena?
Siasa ya nini? Ya nini tena? Wakati ni jambo ambalo halina nini? Mtu anaweza kaliona ni jambo halina faida. Kama Qur'ani imeshasimama, kanuni za Mwenyezi Mungu zimeshasimama na nidhamu zake zimeshasimama, hayo mengine ya nini? La, tukisema maneno hayo tunakuwa tunakosea. Tena tunakosea kwa kiasi kikubwa, na ndio maana tukirudi katika historia ya Uislamu tukaisoma, tunamuona Al-Imam Ali ibn Abi Talib anatuonyesha kwamba haiwezekani hata siku moja, japo kuwa sheria za Mwenyezi Mungu na hukumu za Mwenyezi Mungu na kanuni za Mwenyezi Mungu zipo, lakini haiwezekani kukawa hakuna kiongozi wa kisiasa akaanza kuzipeleka zile kanuni. Na mfano wake mzuri, kisa hicho maarufu mshawahi kukisikia sana. Al-Imamu Ali aliwapiga, kuna watu wanaitwa Al-Khawarij. Kuna Waislamu na kundi la Waislamu walikuwa wakiitwa Makhawarij. Hawa Makhawarij waliibuka tu na kunyanyua misahafu juu, kisha wanamwambia Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib, la hukumu illa Allah, kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akahukumu katika huu ulimwengu wetu isipokuwa anayeweza kuhukumu ni nani? Ni Mwenyezi Mungu tu. La hukmu illa Allah, hakuna mwenye kuhukumu illa Allah. Yaani wakikusudia kwamba Mwenyezi Mungu yeye ndio mpangaji wa hukumu, ni sawa, hakuna mtu anapinga. Sheria Mungu mwenyewe ndo anapanga, mipango Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo anapanga, nenda mpaka mwisho. Nidhamu za kiakhlaki, za kitabia, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio anazipanga. Kwa hiyo asitake kuingia mtu, pasitokee kiongozi wa kisiasa pale. Yaani leo tungeuchukua tu msahafu afu tukauweka hapo, sila hukumu ila Allah, afu tukauacha msahafu. Msahafu unaweza ukaanza kutuambia utoe hukumu wenyewe. Inatakiwa awepo kiongozi ambaye ataweza kuzitembeza zile hukumu na kuzilinda na kuzielekeza kwetu namna gani tufanye na kutuonesha mapito tunapitaje. Maana kuna njia nyingine ni ngumu bwana. Kuna wakati unataka kufanya jambo, mambo yanakataa, vikwazo ni vingi mno. Sasa kama hauna siasa huwezi kupita. Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alichokifanya, akawatandika, akawapiga vita sana makhawarij, akiwa na maneno yake makubwa mazito, anasema kwamba kalimatu haq yuradu biha batil. Anasema kweli neno la haki wakati mwingine linaweza likaleta ubatili fulani, yani linaweza likapotoshwa. Yani kuna baadhi ya maneno ni haki na ni mazuri, lakini neno lile lile linaweza likatengenezeka likabadilika likawa ni batil. Mfano wa msimamo huo, kweli la hukumu illa Allah, hakuna hukumu isipokuwa ni nani? Mwenye kuhukumu ni Mungu tu. Ukiliona unaona limekaa sawa sawa. Tuko pamoja hapo eh? Ndio maana Amirul Mu'minin akasema haiwezekani, lazima awepo kiongozi, awepo mwanasiasa ambaye atakaweza kuzitembeza. Huwezi ukauweka msahafu hapo alafu ukauambia msahafu kuhukumu, utaweza kuhukumu? Na ndio maana hata tukichukua tu mifano ya kawaida wote ni wanafunzi hapa eh? Si mnaona tunakuwa tuna serikali zetu katika dunia mzima eh? Na zile serikali zinakuwa zina katiba, zina sera zake, zina kanuni, zina sheria. Umeona eh? Zipo, zishaandikwa tayari, zishaandikwa. Tuko pamoja hapo? Zikishaandikwa basi vile vitabu vya katiba na nini vinafunikwa tu pembeni, vinakaa pembeni. Alafu vinaanza kumuita mtu mmoja mmoja, Ashrafu njoni kuhukumu hapa. Inawezekana kitu hicho? Kitu hicho kinawezekana kweli? Ishaandikwa katiba tayari, alafu tukaiweka hapo mezani, tunaisubiri sasa katiba itatuhukumu. Mtaharibu mpaka basi. Lazima awepo kiongozi mwanasiasa mzuri, akifika pale mbele ndo anasema kifungu namba fulani, mstari fulani kinasema hivi.
Na kutokana na wakati wetu tulionao, mazingira yamekuwa magumu, inabidi tukakope ili tusonge mbele, kwa sababu bila hivyo hatufanyi nini? Hatuwezi. Sijui mmenielewa vizuri. Mathalan na hiyo mifano mizuri. Bali na Uislamu ndivyo hivyo hivyo ulivyo. Uislamu, Qur'ani ipo na hukumu za Mwenyezi Mungu zipo. Lakini je, hizi hukumu tutachukua msahafu na maneno ya Mtume tuyaweke pale alafu yajihukumu yenyewe? Na ndio maana ukaona kwamba baada ya Mtume kuondoka tu pakaja nini? Pakaja viongozi wa Kiislamu ambao wakawa wanasimamia. Tuko pamoja hapo eh? Haya, ala kule hali. Sasa leo inshallah tutaweza kuperuzi kidogo tukaangalia umuhimu na faida ambazo zinaweza zikapatikana katika swala zima la siasa. Nitamnukuu sana Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib ambaye ni mwanasiasa mahiri sana katika ulimwengu huu. Amirul Mu'minin ana maneno yake mafupi sana, anataka kutuonyesha kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa kuwa na siasa. Anasema salahul aishi at-tadbir. Anasema siku zote, siku zote, yani maisha bora huwa yanakuwa yanapelekwa na siasa. Maisha bora huwa yanapelekwa na siasa siku zote. Lakini mnaweza, kwa maana gani akikusudia na haya niliyaongea, mnaweza mkawa mna sheria nzuri sana, mna kanuni nzuri sana, na maneno haya niliyasema tena kwamba sisi Waislamu mpaka tunajifaharisha, tunasema kwamba tukisoma aya tunasema Qur'ani inasema ma faratna min kitabi min shay, kwamba katika Qur'ani hakujaachwa kitu. Kitu gani unakihitajia wewe hakipo. Uislamu kuna kona gani haujaingia? Kuna kona gani? Kuna sekta gani haujaingia? Labda sisi hapa hatujui tu eh? Lakini wataalamu wenyewe wanazuoni kila sekta wameandika kuhusiana na Qur'an, kuhusiana na Uislamu. Uislamu haujaacha sekta yoyote. Ukienda kwenye uchumi, Uislamu ni uchumi. Ukienda kwenye elimu za kijamii, Uislamu ni nini? Ina elimu ya kijamii, inatufunza elimu za kijamii. Ukienda kwenye maadili, Uislamu unatufundisha maadili. Ukienda kwenye siasa, Uislamu unatufundisha siasa. Ukienda kwenye vita, umeona jeshi, Uislamu unatufundisha. Kona gani? Biashara, Uislamu unatufundisha biashara. Nenda endelea mpaka mwisho, hakuna kitu kilichoachwa. Lakini mbona watu wanafeli? Kwa sababu palitumika siasa za ajabu ajabu, au hatukutumia kabisa siasa. Na nilitoa mfano nikasema ndio maana angalia katika sekta nyingi sana Waislamu ndio tuko nyuma nyuma, eh? Tuko nyuma nyuma. Miongoni mwa mambo hayo na tunapojifaharisha tumekamilika, miongoni mwa mambo hayo ni nini? Ni kutokuwa na siasa. Lakini hapa hatuongei siasa ya kidunia, eh? Tunaongea siasa ya kidini. Hata ofisi zetu za kidini zinahitajia siasa. Lakini Amirul Mu'minin maneno haya anaendelea kuyasema na kutuonyesha. Anasema husnu siyasa qiyami raiya, husnu siyasati qiwamu raiya, kwamba siasa nzuri au siasa ikiwa nzuri basi ndio raia wanapata nguvu, wanasimama sawa sawa. Yaani kwa lugha nzuri hili neno lilotumika hapa qiwamu, ina maana kwamba wanakuwa wako vizuri. Ina maana kwamba kama kuna wafanyabiashara watakuwa vizuri, kama kuna wakulima watakuwa wamesimama, kama kuna wanasiasa watakuwa wamesimama, kama kuna wachumi watakuwa wamesimama, kama kuna wanafunzi watakuwa ni wanafunzi kweli, sio mchezo. Yaani kila kitu kitasimama katika wale raia wa nchi ile. Kwa sababu nini? Siasa yenyewe ndiyo inayosababisha watu wasimame, watu wapite, watu wafanikiwe. Kwa lugha nzuri ndio tuseme hivyo, kuwe na mafanikio na maendeleo.
Umeona faida yake eh? Yaani kuwe na mafanikio, kuwe na nini? Na maendeleo katika kila nyanja, kila kona. Na hapa nataka nitoe mfano mzuri. Najua wengi nyinyi hapa katika wanafunzi hakuna ambaye, au wapo labda kina Sheikh Saidi kule nyuma eh? Na Sheikh Saidi sio mwanafunzi, ni shekhe, kina Saidi mdogo. Haya, ala kule hali wengine bado hamjafika katika zile historia mkizisoma historia ya kuwasoma maimamu 12. Hivi una habari, ukiisoma historia juu juu utaona kwamba maimamu 12 kuanzia Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib kama kwamba walishindwa kisiasa, walidhibitiwa kisiasa. Ukisoma hivi juu juu au ukiwa msikilizaji sana ndio utakapoishia hapo. Lakini ukisoma kwa undani na ukaja ukasoma mazingira tulionayo sasa na mazingira yaliyokuwepo katika zama na zama na zama mpaka leo hii, utaona kwamba wafuasi wa Ahlubaiti wameshinda, walikuwa na kiwamu. Wafuasi wa Ahlubaiti wamesimama kweli kweli. Lakini ukiona hivi juu juu unaambia imamu wa kwanza kapigwa upanga kwenye mimbar, habari zikaisha, kalaaniwa miaka 60, habari imekwisha, si ndio? Ukija Imamu al-Hasan kapewa sumu, umeona eh? Na mkataba wake ukavurugwa, ile suluhu aliyoifanya imevurugwa, umeona eh? Muawiya kawekeana suluhu naye, lakini suluhu ile akakataa, akasema hapana, mimi siwezi kuweka suluhu, suluhu yote tuliyofanya iko chini ya unyayo wangu. Ukimwangalia Imamu Zainul Abidin alikuwa mnyonge, yeye ni mtu wa dua nyingi, umeona eh? Na amekaa kwenye msikiti wa babu yake Bwana Mtume, kazi yake anafundisha tu madrasa, umeona eh? Na kujitolea introduction, yani anajitaarifisha, lakini nayo haikusaidia kitu kwa wakati ule, ukiangalia juu juu tabani. Nenda kwa maimamu wengine wote, ma minna illa maktulun au masmum, wote wameuawa uawa hivyo hivyo. Ukiangalia kule kuuawa kwao unaona hamna kitu, hawajasimama. Lakini ni kweli hawajasimama? Tuchukulie tu mahesabu haya. Leo tuna karne ya ngapi? Leo tuna karne ya 14 katika historia, kalenda ya Kiislamu, Hijiria hii. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anamtangaza Ali na mashia wake na anasema ya Ali anta wa shi'atuka fil janna, mapema na mtume yupo mpaka Imamu Ali anakuja kushika uongozi wake, mpaka maimamu wote, mpaka leo hii kuna vikwazo vingapi vilipita pale? Watu wameuawa, wamechinjwa, watu wamefukuzwa katika miji. Ukifuata historia, kuna baadhi ya Waarabu walikimbia kwetu Afrika, ni masayidi huko, masayidi kabisa, yani ni vitukuu vya Mtume vimekuja kukimbilia huko, na wengine wamekimbilia nchi za magharibi, Afrika ya magharibi huko eh? Bali zaidi ya hapo, angalia mpaka leo bado mashambulizi yapo. Ni shida ukiwa wewe ni mfasi wa Ahlul-Bait. Lakini hebu niambieni, masiku kama haya ya Muharram hivi hatuzisikii labbaika ya Hussein katika kila kona? Hatuzisikii? Hatuzioni? Hatuoni Husainia zilizojengwa kila sehemu? Umeona hii ni nini? Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba watu wamesimama. Kulikuwa kuna siasa fulani ya kuwasimamisha mashia, yani kuanzia Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib mpaka al-Imam al-Hujja ajalallahu ta'ala farajahu sharif al-Imam al-Mahdi, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali. Wote walisimama sawa sawa katika siasa, yani wamesimama vizuri sana.
Japo kuwa utaona mtu kaumia, kuumia wakati mwingine sio sababu. Wewe unaweza ukaumia lakini umeshinda, unajua hiyo. Unaweza ukajitolea na ukaumia lakini wewe ni mshindi kwa sababu mission yako umeiandaa, umeitengenezea njia. Najua sawa, mimi nikipiga pasi hapa mimi nitaangukia kule, lakini yule aliyokupo mbele lazima akafunge goli. Sijui mnanielewa vizuri hapo. Na mfano mzuri nitoe, tuliuongelea sana mkataba katika darasa iliyopita wa Imamul Hasan. Angalia ule mkataba ukiuona unaona kama vile alivyouvuruga Muawiya ndio basi umekwisha, ndio amemaliza. Lakini angalia Imamul Husaini alayhi salam alivyofanya. Yeye ilibidi sasa siasa iliyokuwa kwa wakati ule ilikuwa hakuna, ni kupambana tu, na hiyo ni sehemu ya siasa, kupambana. Sitaki kusema kwamba kupambana sio sehemu ya siasa. Kupambana ni nini? Kuna wakati mwingine watu hawaelewi mpaka kwa lugha ya moto. Kuna watu huwa hawaelewi ima kwa lugha ya moto au kwa lugha ya chuma ndio anakuelewa. Wapo binadamu namna hiyo. Na ndio maana utakuta hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alitumia vile, kwa sababu kuna watu hawaelewi. Mtume alikuwa anaishi na Mayahudi baada ya kuchukua dola ya Kiislamu. Mtume kafanya kitu kizuri, kuachia ubinadamu uendelee na watu waendelee kuishi, japo kuwa tunatofautiana katika dini. Huyu ni Myahudi na hawa ni Waislamu na hawa ni Manaswara. Lakini Mtume alifanya nini? Alipoichukua dola aliwatenza nguvu Mayahudi wawe Waislamu? Hakufanya hivyo. Alichokifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alikaa nao chini akawaambia, tunaandikiana mkataba, jamani, mfumo wa kuishi katika nchi hii, nyinyi fanyeni ibada zenu, fanyeni tukusi zenu, fanyeni mambo yenu, lakini msivuke mipaka hii. Mnaruhusiwa kufanya ibada zenu, mnaruhusiwa kufanya tukusi na mila zenu zile, fanyeni. Kuna mipaka msiiguse. Lakini walioanza uchokozi ni kina nani? Kama ukiifuatilia historia vizuri, walioanza uchokozi ni Mayahudi wenyewe. Walikuwa Mayahudi Banu Quraidha, Banu Qainuqa, Banu Nadhir na wengineo, Mayahudi wa Khaibar na wengineo. Wao ndo walianza kuwa sasa ni washawishi wakubwa, mpaka wanashawishi makabila mengine yawe dhidi ya nani? Ya Mtume. Wao wakawa wanawadhalilisha wanawake wa Kiislamu. Wao wakawa wanatembeza sera za ajabu ajabu dhidi ya Uislamu na kuupiga vita kwa namna yake. Wakati wameambiwa nyie ishini, kama mtajenga masinagogi kajengeni tu muishi, kama mtaishi mna mila zenu ishini tu, lakini hapa mstari huu hapana. Unajua Mtume aliwapiga sababu gani? Walivunja ahadi. Ndio maana Mtume akafanyaje? Akaanza kushambuliana nao. Hiyo ndo hali halisi ilivyo. Kuna wakati kuna baadhi ya watu huwa hawaelewi, kuna baadhi ya watu huwa hawafahamu mpaka umwambie. Anaweza kuwa anakukanyaga tu, kama usemi ataendelea kukukanyaga. Inabidi umwambie kwanza, utumie lugha ya mdomo. Samani ndugu yangu, neno lile samani, ujue siasa ile. Mtu kakukanyaga wewe, afu unamwambia bwana samani kaka, umenikanyaga. Sasa akiwa animuelewa na ni mtu mzuri, atainua mguu wake, atakwambia pole bwana, samani bwana. Akiwa ni jeuri, atakwambia kwani taksi hujaziona huko? Mfano mko ndani ya daladala wote maskini, si ndio? Atakwambia kwani wewe umo kwenye daladala hili bwana, wewe unataka usikanyagwe umo, wewe nani? Angalia lugha anazotumia. Na anakukanyaga. Sasa pale utabaki usubiri akukanyage tu. Kuna viatu vingine kama viatu vya kina mama hivyo Mchongeo kama kuna msumari chini kule. Ukizubaa na kutoboa shekhe, kinaingilia huku kinatokea kwenye unyayo. Inabidi uongee, uwe mkali kidogo, upandishe sauti yako watu wakusikie. Haya, ala kule hali.
Kwa hiyo faida mojawapo ya siasa ni nini? Ni kuacha umma ukasimama, ni watu wakawa wanasimama, mambo yao yakaenda vizuri na kila kitu kikaenda. Kwa sababu gani? Kwa sababu kulikuwa kuna mipango mizuri, kwa sababu kulikuwa hakuna ubadhirifu. Yote haya mawili yakifanyika katika siasa, manake hapo ndio tupangue sasa, kuna baina ya siasa chafu na siasa nzuri. Kile kitendo cha husnu tadbir, hii ndio siasa nzuri. Umeona, watajanubi atabadhur au tabdhir, na kuwa mbali na nini? Na tabdhir, yani ule ufujaji wa vitu. Ujue huu ni nini? Ni siasa mbovu. Na ndio maana Amiri al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib katika maneno yake mengine ya kisiasa anasema husnu tadbiri wa tajannubi atabdhir min husni siasa. Yani siku zote kuwa na mipango bora, kuwa na mipango mizuri ya kufika mahala unataka kufika sehemu, anasema pamoja na kujiepusha na ubadhirifu, ufisadi, anasema hii ndio siasa. Ukiwa unaweza kutokuwa mbadhirifu, ukiwa unaweza kuwa na mipango mizuri ya kufika mahala fulani, kwamba mimi nataka leo nifike katika sehemu fulani, hiyo ndiyo siasa. Sisi tuko pamoja hapo eh? Ala kuli hal. Lakini vile vile ili swala la siasa, kama huyu kiongozi, faida yake hiyo na umuhimu wake, kiongozi mwenyewe ambaye ni mwanasiasa huyu, yani yeye mwenyewe huwa hawezi kuhesabika kwamba ni mtu ana akili zake, lazima awe na siasa. Yani kipimo chake cha kuwa yeye ana akili, kipimo chake cha kuwa yeye ni mwanasiasa bora ni kitendo cha kuwa na siasa katika mambo yake, kwa sababu sheria zishapangwa na kanuni zishapangwa. Amiri al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamu alayhi anatuambia katika maneno, anasema adallu shay'in ala ghazaratul aqli husnu tadbir. Anasema kwamba dalili ya kutosha kabisa huwa inaonyesha kwamba mtu huyu ana akili za kisawasawa ni mtu pale utakapomwona ana mipango ya kisiasa, ana mipango ya kisiasa. Na hii inamaanisha nini? Kama nilivyokwisha kutangulia kusema, unaweza ukawa una katiba zote, unaweza ukawa una mifumo yote unayo pale, sheria zote unazo pale, lakini ukaenda ovyo ovyo, una akili tu. Umeona eh? Kuna mipaka msiiguse. Lakini walioanza uchokozi ni kina nani? Kama ukiifuatilia historia vizuri, walioanza uchokozi ni Mayahudi wenyewe. Walikuwa Mayahudi Banu Quraidha, Banu Qainuqa, Banu Nadhir na wengineo, Mayahudi wa Khaibar na wengineo. Wao ndo walianza kuwa sasa ni washawishi wakubwa, mpaka wanashawishi makabila mengine yawe dhidi ya nani? Ya Mtume. Wao wakawa wanawadhalilisha wanawake wa Kiislamu. Wao wakawa wanatembeza sera za ajabu ajabu dhidi ya Uislamu na kuupiga vita kwa namna yake. Wakati wameambiwa nyie ishini, kama mtajenga masinagogi kajengeni tu muishi, kama mtaishi mna mila zenu ishini tu, lakini hapa mstari huu hapana. Unajua Mtume aliwapiga sababu gani? Walivunja ahadi. Ndio maana Mtume akafanyaje? Akaanza kushambuliana nao. Hiyo ndo hali halisi ilivyo. Kuna wakati kuna baadhi ya watu huwa hawaelewi, kuna baadhi ya watu huwa wafahamu mpaka umwambie. Anaweza kuwa anakukanyaga tu, kama usemi ataendelea kukukanyaga. Inabidi umwambie kwanza, utumie lugha ya mdomo. Samani ndugu yangu, neno lile samani, ujue siasa ile. Mtu kakukanyaga wewe, afu unamwambia bwana samani kaka, umenikanyaga. Sasa akiwa animuelewa na ni mtu mzuri, Atainua mguu wake, atakwambia pole bwana, samahani bwana. Akiwa ni jeuri atakwambia kwani taksi hujaziona huko? Mfano mko ndani ya daladala wote maskini, si ndio? Atakwambia kwani wewe umu kwenye daladala hili bwana, wewe unataka usikanyagwe umu, wewe nani? Angalia lugha anazotumia. Na anakukanyaga. Sasa pale utabaki usubiri akukanyage tu. Kuna viatu vingine kama viatu vya kina mama hivyo Mchongeo kama kuna msumari chini kule. Ukizubaa na kutoboa shekhe, kinaingilia huku kinatokea kwenye unyayo. Inabidi uongee, uwe mkali kidogo, upandishe sauti yako watu wakusikie. Haya, ala kuli hali. Kwa hiyo faida mojawapo ya siasa ni nini? Ni kuacha umma ukasimama, ni watu wakawa wanasimama, mambo yao yakaenda vizuri na kila kitu kikaenda. Kwa sababu gani? Kwa sababu kulikuwa kuna mipango mizuri, kwa sababu kulikuwa hakuna ubadhirifu. Yote haya mawili yakifanyika katika siasa, manake hapo ndio tupangue sasa, kuna baina ya siasa chafu na siasa nzuri. Kile kitendo cha husnu tadbir, hii ndio siasa nzuri. Umeona, watajanubi atabadhur au tabdhir, na kuwa mbali na nini? Na tabdhir, yani ule ufujaji wa vitu. Ujue huu ni nini? Ni siasa mbovu. Na ndio maana Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib katika maneno yake mengine ya kisiasa anasema husnu tadbiri wa tajannubi atabdhir min husni siasa. Yani siku zote kuwa na mipango bora, kuwa na mipango mizuri ya kufika mahala unataka kufika sehemu, anasema pamoja na kujiepusha na ubadhirifu, ufisadi, anasema hii ndio siasa. Ukiwa unaweza kutokuwa mbadhirifu, ukiwa unaweza kuwa na mipango mizuri ya kufika mahala fulani, kwamba mimi nataka leo nifike katika sehemu fulani, hiyo ndiyo siasa. Sisi tuko pamoja hapo eh? Ala kuli hal. Lakini vile vile ili swala la siasa, kama huyu kiongozi, faida yake hiyo na umuhimu wake, kiongozi mwenyewe ambaye ni mwanasiasa huyu, yani yeye mwenyewe huwa hawezi kuhesabika kwamba ni mtu ana akili zake, lazima awe na siasa. Yani kipimo chake cha kuwa yeye ana akili, kipimo chake cha kuwa yeye ni mwanasiasa bora ni kitendo cha kuwa na siasa katika mambo yake, kwa sababu sheria zishapangwa na kanuni zishapangwa. Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamu alayhi anatuambia katika maneno, anasema adallu shay'in ala ghazaratul aqli husnu tadbir. Anasema kwamba dalili ya kutosha kabisa huwa inaonyesha kwamba mtu huyu ana akili za kisawasawa ni mtu pale utakapomwona ana mipango ya kisiasa, ana mipango ya kisiasa. Na hii inamaanisha nini? Kama nilivyokwisha kutangulia kusema, unaweza ukawa una katiba zote, unaweza ukawa una mifumo yote unayo pale, sheria zote unazo pale, lakini ukaenda ovyo ovyo, una akili tu. Umeona eh? Kuna watu wangapi wana kanuni nzuri na wanafeli? Umeona eh? Kuna viongozi wangapi wamesoma vizuri sana, lakini kwa sababu tu hawana siasa na walifeli. Sijui tuko pamoja hapo eh? Kwa hiyo kipimo mojawapo cha kutaka kumjua kwamba huyu ni mwanasiasa bora, basi lazima utamwangalia tu katika siasa zake, mapito yake anayopita. Lakini vile vile siasa ndiyo inaosababisha ule utawala wa mtu ukaendelea kusifika, utawala wako ukaendelea hata kama umekufa. Utakuta unaongelewa, unasikika, watu wanakusikiliza, watu wanakufuata.
Watu wanasikia wanakukumbuka. Wewe unakuwa ni kama vile mfano, umeshapita na wakati wako ushakwenda, lakini bado watu wanafanyaje? Wanakusikiliza. Unasikia mzee fulani bwana alikuwa mwaka fulani bwana alisema, alishawahi kusema maneno haya, yale maneno aliyosema, au alishawahi kupita njia hizi na mbinu zake zilikuwa ni hivi, zile akizisema wewe ukizifuatilia unazikuta unafanya nini? Unafaidika nazo. Ina maana kwamba huku ndio kufanya ni kudumu. Maneno ya Amiri al-Mu'minina haya yanasema hivi: husnu siyasa yastadimu riyasa, husnu siyasa yastadimu arriyasa. Yani kuwa na siasa nzuri ndio kunaosababisha nini? Yani ule utawala unadumu, unakuwa ni wa milele. Na ndio hapa nimetoka kuongea muda sio mrefu japokuwa sijui kama nimelitanguliza zaidi, lakini kwamba tuwachunguze Ahlul Bait alayhimus salam, kuanzia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume misheni yake imefeli, lakini mtume tunasikia sasa hivi magharibi hiyo anatajwa sasa hizi. Umeona eh? Yani ile ni husnu asiasa. Tuko pamoja hapo eh? Ala kuli hali. Kwa hiyo siku zote tutakapokuwa tuna siasa nzuri, maana yake hata uwepo wetu utadumu. Ahla baiti salawatullahi wasalamu alaihim na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ukimfikisha kiongozi wa mwisho kabisa Baqiyatullah fi hadha al-ard, al-Imamu al-Hujja ajalallahu ta'ala farajahu sharif, utakuta kwamba uongozi wao bado upo, nuru ya uongozi wao inang'ara, kwa sababu walikuwa na siasa nzuri za kuwabakisha. Ni wangapi katika historia wamepotea? Ni wangapi katika historia hawakumbukwi? Na hata akikumbukwa atakumbukwa kwa maovu. Ni wangapi? Ukiisoma historia ni wengi sana. Wakikumbukwa itakuwa yeye ni kituko cha kuelezea maafa fulani yaliyotokea katika sehemu fulani, majanga fulani yaliyotokea katika majanga fulani. Lakini hebu rudi kwa Ahlul Bait salawatullahi wasalamu alayhi. Na ina kushaurini vijana wasomeni Ahlul Bait walau hata kwa lugha ya Kiswahili. Sasa hivi vitabu vya Kiswahili vipo, historia ya imamu mmoja baada ya mwingine mpaka wafike 12. Jaribu kuwasoma uone, utakuta bado wanaishi mpaka leo. Na ndio maana maneno niliyoongea kabla kidogo nikasema kwamba leo hii unasikia labbaika ya Hussein. Leo hii unasikia watu wanasema adrikna ya Imam, al-Imam al-Hujja. Kwa sababu nini? Kwa sababu mazingira walioyatengeneza yani ni mazingira ambayo yamewasababisha wao wamebaki mpaka leo. Na kubaki kwao au kubaki kwa kitu ndio hata leo hii madhhabu na wafuasi wa Ahlul Bait wamezidi kubaki. Hakuna kinachoweza kuwamaliza, hakuna. Mpaka leo wameweza kubaki. Ala kuli hali. Lakini tukirudi katika hadithi nyingine, kuna hadithi nyingine kwamba inasema fadilatu riasa husnu siyasa, kwamba utukufu wa mwanadamu huwa unapatikana katika siasa zake. Yani ili wewe uwe mtukufu na utukufu wako ubaki, au kwa lugha nzuri tuseme ili wewe uwe na heshima na heshima yako ibaki, ni kuwa na siasa nzuri tu za mapito yako basi. Pale ndipo utakapokuwa mtukufu sana. Lakini vile vile kuna ahadithi ya Amir al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib anasema, man hasunat siyasatahu damat riyasatuhu, mtu yoyote atakayofanya nini? Atakayoifanya siasa yake ikawa nzuri na mapito mazuri ya kupendeza, siasa bora, basi yeye huyu anasema ule urais wake utadumu kwa muda mrefu sana. Hiyo ni sehemu mojawapo katika sehemu tumeona katika upande wa Kwamba raia wanafaidika, bali upande mwingine hata huyu rais mwenyewe na mtawala mwenyewe, kiongozi mwenyewe naye anafaidika, kwa sababu atabaki, misheni yake itabaki inaendelea, atabakisha athari nzito sana katika jamii yake. Lakini pili, vile vile tuangalie hadithi inasema Amirul Mu'minin katika upande wa uchumi, siasa ikiwa nzuri katika upande wa uchumi, basi utakuta kwamba watu hawatokuwa na njaa, watu hawatokuwa mafakiri. Kuna maneno Amirul Mu'minin ameyasema mafupi na ameyaunganisha kwa pamoja, anasema husnu tadbiri yunammi qalilil mal, kwamba mtu akiwa ana siasa nzuri, siasa zile nzuri zinakuza mali, yani zinaongeza utajiri. Simasikiaga kwa methali za kawaida kawaida, napenda kwenda mimi Uswahilini huko Wale wenye maduka huwa wanatuambiaje? Mali bila daftari huisha bila ya habari. Au methali hizo hamna siku hizi. Mali bila daftari huisha bila habari. Lile daftari ni siasa zile, unalipangilia pale kwamba mimi nauza leo, kila unachokiuza na faida utakayoipata lazima ufanye nini? Uiandike. Lazima unoti kumbukumbu. Amekuja mtu kukopa, unamwandika pale. Amekuja kufanya hivi, unamwandika pale. Umeona eh? Yaani hiyo ndio inaokukuza katika mali yako itaongezeka kuliko mtu amekuja kukopa, wewe umempa, hata ukunoti pembeni wala ukuandika. Mali inakwisha bila ya habari, unashangaa umefilisika. Tuko pamoja hapo eh? Vitu ukiviuza hujui kwamba kitu fulani nimeuza vimekwisha, vimebaki vingapi, vilikuwa vingapi, na sasa hivi natakiwa niongeze vipi, vinaondoka. Sasa kukiwa kuna siasa nzuri na namna nyingine, labda katika kuzipendezesha na kuwavutia wateja na kadhalika, utakuta kwamba mali yako inapanda juu. Nakumbuka nilitoa mfano wa chupa katika vipindi vilivyopita eh? Nilisema chupa leo anatuuzia maji katika chupa hizi eh? Kila mtu mnaona ana nembo yake, kila mtu ana namna yake alivyoitengeneza chupa yake. Wote, kila mtu ana siasa zake. Na wewe mtumiaji unapenda chupa ya design gani? Na akigundua hilo basi atatengeneza chupa ya design ile ili watu wengi mnunue. Hiyo mimi naleta mifano mepesi mepesi zaidi eh? Ala kuli hal. Lakini vile vile anasema sui tadbiri miftahul faqri. Hiyo madhara sasa inakuja huko katika upande wa madhara, kwamba mtu akiwa hana mipango mizuri ya siasa au ana mipango mibovu ya siasa, basi ujue huyu anafungua umaskini. Yaani umaskini unaufungulia mlango. Umaskini njoo karibu, kwa sababu huna mipango mizuri. Njia za kupata pesa unazo, mtaji unao, na wewe umeshaweka malengo, unataka ufike sehemu fulani. Au kama mwanafunzi si ndio? Nitoeni mfano mdogo kwa wanafunzi, labda mtanielewa zaidi. Wewe mwanafunzi unapokwenda shuleni kwenda kusoma na una lengo, mimi nataka nifike labda mpaka form 6, mimi nataka nifike mpaka chuo. Umeona eh? Lakini unapokwenda chuo au unapokwenda sekondari kusoma, kule kuna taratibu zilizowekwa pale. Ili uweze kufaulu lazima upitie zile taratibu. Kuna lazima uwe na heshima kwa walimu wako mathalan, lazima uhudhurie vipindi ili uweze kufaulu vizuri. Umeona eh? Lazima uwepo wako uonekane darasani na uonekane hata katika masomo. Lakini sasa wewe kwa sababu umejiona wewe ni mwanafunzi, lakini umekosa siasa ya kuweza kuifikia ile elimu yako. Shule ushapata tayari, lakini huna siasa bora Za kufanya nini? Za kuweza kuipata ile elimu. Kila siku ukiingia shuleni wewe lazima utafute matatizo na watu. Kila siku ukiingia shuleni lazima utafute na matatizo na walimu. Hauna mipango ya kupanga ratiba ya kujisomea nyumbani wala shuleni. Haujui hata shuleni natakiwa niwepo saa ngapi na niwepo nitoke saa ngapi. Haujajipanga, hauna utaratibu. Pengine unamjua mwalimu fulani ni mkorofi sana. Inatokea walimu tunakuwa wakorofi, si ndio? Lakini yule mwalimu wewe ni mzuri, anajua kufundisha sana hesabu. Inabidi uwe mwanasiasa pale ili bado upate zile hesabu zile. Kwa sababu japo kuwa ni mkorofi ndio maumbile yake yalivyo, lakini mimi nataka nipate pale. Inabidi nifanye nini? Niwe mwanasiasa mzuri ili niwe naye karibu. Nishamjua mwalimu wangu ni mtata. Kwa hiyo mimi nitafanyaje sasa? Na elimu anayo, na akikufundisha ule bwana ujue wewe lazima ufaulu tu. Unafanya nini? Lazima uwe na nini? Unarudi chini. Unakuwa mwanasiasa mzuri, unajua jinsi ya kudili naye. Umeona? La sivyo kinyume chake, maana yake utashindwa wewe jinsi gani ya kuweza kufika katika swala zima la kielimu. Ala kuli hali, mimi leo sitaki niongee maneno mengi sana, lakini inshallah Mwenyezi Mungu akitupa uhai, kesho tutakuja kuangalia madhara yanayopatikana kwa watu wasiotumia siasa na mifano halisi tutaitoa katika dunia hii. Tuone baadhi ya mikakati na mipango inayofanywa na ulimwengu, inayofanywa kwa makusudi, ni namna gani watamtoa mwanadamu ili asiwe ni mtu wa kujipanga kisiasa, ili asiwe si mtu wa sawasawa. Tutaona ni jinsi gani ulimwengu ulivyotuwekea michakato insha Allah. Allahumma kun liwaliyika alhujjat ibn alhasan salawatuka alayhi wa ala abai fi hadhihi saa wa fi kulli saa waliyan wa hafidhan wa qaidan wa nasiran wa dalilan wa aina hatta tuskinahu ardhaka taw'a wa tumatti'ahu fiha tawila birahmatika ya arhama rahimin walhamdulillahi rabbil alamin.